Ifahamike sana kwamba Chama cha Mapinduzi ndizo chama chenye ilani yake, ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio inayotekelezwa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafurahishwa na tumeona kwamba serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa sana chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tumefurahishwa sana na tunaomba tutoe pongezi kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia serikali ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Mwinyi. Leo ningependa tu kuwakumbusha ndugu zangu wanahabari ambao mko kwenye sekta mbalimbali za serikali, mnapokwenda kutoa habari, hatuna shaka mtakuwa mnaenda kuelezea mambo yale ambayo yanatekelezwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kule kwenye maeneo yenu kuna mambo mengi, kuna miradi mingi ambayo inatekelezwa, miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya barabara, maji na kadhalika. Nyinyi kazi yenu ni kwenda kuyaelezea yale ambayo yanatekelezwa na serikali kupitia kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwenye mikoa, kwenye wilaya kuna wanahabari, lakini utakuta kuna miradi kule imeongelewa ni mara moja tu kwa mwezi. Miradi yote ambayo serikali imeshusha fedha, miradi yote ambayo imeandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi haitekelezwi pengine popote, ni kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye halmashauri na kwenye manispaa. Tunachotegemea Chama cha Mapinduzi ni kwamba ilani yetu ielezewe vizuri. Kwa hiyo sisi wenyewe kama chama tutafuatilizia, na nafikiri mnaelewa kwamba chama ndiyo kinasimamia serikali.